Filipo Sulumeti, mapadri, mama mkuu wa shirika la Watawa Maria, watawa wa kike na wa kiume, wanafamilia na Wakristo wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Daima na milele. Amina.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kristo na kumwalika Baba Askofu atuongoze kwa misa. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu. Kwa Baba Askofu mstaafu Philip Sulumeti, kwa Baba Paroko Father Paul, mapadri wapenzi ambao wamejiunga nasi, kwa watawa wetu wakiongozwa na mama mkuu Sister Swele, kwa familia ya sister wetu Amatrix ambaye leo tunamuomboleza na kumsindikiza kwa Mungu, na kwa watu wote wa Mungu, watawa wetu wa kiume na wa kike. Hivi leo kidogo tuna huzuni kwa sababu mmoja wetu ametuacha, lakini pia tumeingia hapa kwa imani, kwa sababu hii ndiyo safari yetu. Sister Amatrix ameweza kukamilisha safari yake. Bila shaka ameweka imani, ameshikilia kwa imani kabisa, na yeye amemaliza mwendo wake kwa njia iliyo safi. Hivyo basi, tunapowapa kufariji nyinyi nyote, kuwapa moyo, tukijikumbusha ya kwamba hii ndiyo njia yetu, tunamwombea Mungu ampokee mbinguni. Hilo ndilo muhimu kabisa. Katekisimu inatuambia ya kwamba Mungu alituumba ili tumjue, ili tumpende, ili tumtumikie, na mwisho tuweze kukaa naye mbinguni. Hiyo inamaanisha kwamba kifo ni njia ya kufika kwa Mungu. Na huyu sister amefanya kazi yake vizuri na ameweza kutimiza mapenzi ya Mungu kufikia sasa. Basi tufurahie maisha ya Mungu, na yeye Mungu ampokee mbinguni. Na sisi tunaombea familia yake, tunaombea shirika ili waendelee kuwa na ujasiri wa imani na kumtumainia Mungu. Sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako marehemu Sister Matrix afurahi kwa ujio wa ufalme wako. Yeye alifuata njia ya mapendo kamili kwa ajili ya kumpenda Kristo. Umjalie aifurahie heri ya milele ya ufalme wako pamoja na ndugu zake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
A reading from the book of Job. Job answered, Oh, that my words were written! Oh, that they were inscribed in a book! Oh, that with the iron pen and ink they were graven in the rock forever. For I know that my Redeemer lives, and at the last he will stand above the earth. And after my skin has seen thus destroyed, then from my flesh I shall see God, whom I shall see on my side, and my eyes shall behold, and not another. The word of the Lord.
Thanks be to God.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wakati ule Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Aulaye mkate huu ataishi milele, na mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu kwa kuupatia ulimwengu uzima." Hapo Wayahudi wakabishana wao kwa wao wakisema, "Awezaje huyu kutulisha mwili wake?" Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wa Mwana wa Mtu na kuinywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu nami ndani yake. Kama Baba aliye hai amenituma mimi, nami napata uzima kwake. Naye anilaye mimi atapata uzima kwa njia yangu. Huu ndio mkate ushukao toka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali aulaye mkate huu ataishi milele. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Naye anilaye mimi atapata uzima kwa njia yangu. Aulaye mkate huu ataishi milele. Tuko hapa kwa mara nyingine tena. Wengine wanaweza kusema kama ilivyo kawaida, kumsindikiza tena mtumishi wa Mungu Sister Amatrix ambaye ametuacha. Kibinadamu tuko hapa pia tukijiuliza maswali, kwa nini inakuwa hivi? Fikiri ni miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja na kitu, na tuko hapa tena. Kwa watawa inaweza kuwa ni maswali, kwa familia inaweza kuwa ni swali, kwa Wakristo watu wa Mungu ni maswali. Lakini sisi sote tunajua ya kwamba maswali mengine hayana majibu kutoka kwetu ila kutoka kwa Mungu. Tuko hapa kumsindikiza Sister Amatrix ambaye alituacha. Ndio alikuwa mgonjwa, mdhaifu wa afya, lakini alikuwa ni sisi. Na hata mtu akiwa mdhaifu vipi, sisi hatutarajia kwamba atatuacha, na kwa hivyo inakuwa ni huzuni. Kama binadamu tunahuzunika kwa sababu huyu ni mmoja wa watumishi wa Mungu ambaye alifanya kazi yake, alishiriki na wengine, aliwahudumia watu wa Mungu na aliweza kufaidika kutoka kwao na wao wakafaidika kutoka kwake. Ule uhusiano wa kufanya kazi pamoja na kukaa pamoja basi unatupatia ule mwanya ambao tunasema sasa tuna huzuni. Askofu mstaafu amemwelezea tu kabla ya misa kuanza ya kwamba huyu sister ndiye aliyewalea kama waseminaristi. So you can understand the history from there. Na alikuwa wakati mwingine wakati hawajaoga vizuri, anawaambia lazima muwe safi. Sasa inamaanisha tangu askofu mstaafu mpaka Wakristo wengi amewaguza maisha yake. Kwa hivyo kwenda kwake ni huzuni. Lakini pia sasa tunaingia katika awamu ya pili. Kwa nini tuko hapa ulimwenguni? Kwa nini Mungu ametuweka hapa? Sio mwisho hapa ambapo ametuweka ili tukae milele yote.
Unipe nafasi ya kupokea sakramenti, ndipo uoga utaisha. Hapo nitakuwa tayari kusikiliza sauti ya Bwana akisema, njoo kwangu e mwanangu mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana wako. Hiyo ndio inayotupa matumaini. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kitatufanya tuogope kifo kama hiki? Ni dhambi. Lakini Mungu ametupatia nafasi ya kuishi, ya kumtumikia, ya kumpenda na ya kufanya kulingana na mapenzi yake. Huo muda unatosha. Muda wa mambo mengine hautoshi, hauko. Ikiwa tunajishughulisha na mengine, bila shaka tunapoteza wakati. Tutakuwa kama wale wanawali 10, watano walikuwa werevu, watano walikuwa wajinga. Wale wajinga tunajua kile walichofanya, walipoteza muda wao katika taa zao ambazo zilikuwa zinawaka na hawakuweka mafuta. Wale werevu waliweza kutayarisha taa zao na wakaweka akiba ya mafuta yao, na wao waliweza kumlaki bwana harusi aliporudi. Kumbe sisi wote ni wanaharusi, sisi wote ni wanawali. Sisi tumepewa muda, tumepewa mafuta. Wakati wetu basi tutumie vizuri. Sister Amatrix ni mmoja wa watawa wakongwe katika shirika hili la watawa wa Maria hapa Kakamega. Alikuwa ni nguzo ya shirika, na wengi wetu huwa tunasema ya kwamba nguzo ikitoka kidogo nyumba inatikisika, kwa sababu hawa ndio wanatuelekeza pale ambapo tumetoka na pale ambapo tunaendelea. Heshima kwa wale watawa watangulizi, wale watawa ambao waliweza kuja mbele yetu, wametuonyesha mwelekeo. Ni watawa ambao wanastahili heshima na kuombewa na kuendelea kuwa taa kwa wengine, na hasa wale ambao wanatoka nyuma. The relevance of the congregation only has meaning when we can look ahead and see our leaders, our elders, even at their weaknesses, even at their sicknesses. They may not be doing great things like we are doing, but they show us the way. Those are the people who give the identity and the stability of the congregation. We all come from some part of history, and we would like our history. Many of us would like to talk about where we have come from. If we don't have history, then we are slaves. But when we can talk about our history, and we can't talk about our history as the Sisters of Mary if we can't talk about our elders, some of those who are doing like this one, Amatrix. And that history cannot be complete without where she came from. And that's why we have the family here. The family. It is because of the family that we have religious life. Got their faith from their home, their parents. And for that reason, at all times, we must pray for our families, however poor or rich they are. Our families form a very important part of our journey. And that's why we want to thank the family of Sister Amatrix. I know many, I was reading the advert on the paper, and I realized that most of those who are being mentioned have gone before her. They have died. So it's possible that those who really know Sister Amatrix from the time she left home to come and join religious life are a few. Many of them must have heard about her, and yes, that's where she came from. And as a family, we want to thank you. We want to say, take heart. You have somebody who is praying for you. Mna mtu ambaye anawaombea, kwa sababu sister mlipoombea ili amtumikie Mungu, amefanya hiyo kazi bila kuangalia nyuma, Bila kurudi nyuma mpaka mwisho wa maisha yake, na baraka zile ambazo zinatoka kwa Mungu kupitia kwake ziweze kuwafikia nyinyi na muendelee kuwa na imani thabiti katika maisha yenu. Tunawaombea mema. Shirika tunapata nguvu, sio kwa sababu ya kwamba amekufa sasa tunasema ya kwamba mbona imekuwa hivi. Mimi nilikuwa nasema ya kwamba wakati mwingine maswali ambayo tunajiuliza ni yale ya kwamba unajua ilikuwa ni juzi tulipoteza sister, alafu juzi tena tukapoteza sister, alafu sasa tumepoteza sister. Sasa wengine wataanza kufikiria kama wale watu ambao sio Wakristo, wanasema ni Waafrika lakini sio Waafrika. Wanaanza kusema ni nini inaendelea, ni mtu gani ameweka kitu? Hapana, hata usipowekewa kitu lazima utaenda. Sasa mimi nimesema kila wakati ya kwamba shirika limekomaa, shirika limekomaa. Ni mwanzo wa mwaka ambapo niliona ya kwamba sasa limevuka, shirika limevuka idadi ya watawa kufika 400. Inamaanisha mmefanya nini? Mmekomaa. Na kadiri mnavyokomaa ndivyo mnavyoondoka. So the more we grow mature, the more we grow mature. Mature ile ni death. Pili, ya kwamba shirika nimeangalia kwa historia, nimeona ya kwamba katika miaka michache ijayo litasherehekea miaka 100 tangu lianze. Inamaanisha shirika linakomaa, na linapokomaa, linapofikia miaka 100 inamaanisha watu wengi wanaenda. Hiyo ndio historia nzuri ya imani ya shirika. Lakini hiyo safari sio safari ambayo haijulikani, ni safari ambapo tunaona matunda ya kazi ambayo hawa watawa wamefanya. Wengine walikuwa ni walimu, wengine walikuwa wanahudumia vijana wale ambao wamekuwa mapadre, hata wengine wakakuwa maaskofu. Sisi huwa tunashukuru kila wakati. Ukweli wa mambo ndio huo. Watu ambao walitulisha, iwe nilikuwa minor seminary or I was in the major seminary or I was going through my formation, sisters were present. In fact, they were more present than I think those who are really present, and even formators, because these are the people you meet along your way, your formation, who encourage you. Na hao masista unajua akikupata anakuambia unaenda unajua ukienda seminary ujiangalie, Lazima ufuate njia nzuri. She's a formator outside. So we appreciate these sisters. Amatrix was part of that. Those sisters who are encouraging young men and young girls to embrace their vocation. So she was a formator. Now, ikiwa kulikuwa na mtu wa mateso ambaye alijua mateso mengi ni Ayubu, ambaye tumemsikia katika somo la kwanza. Na huyu Ayubu aliteseka na akawa ishara ya wote ambao wanateseka. Wale ambao wanateseka mpaka wanajiuliza maswali, kwa nini mimi ninateseka? Mbona Mungu ananiacha niteseke na hali ninamwamini? Kwa hivyo Ayubu ni nani? Ayubu ni yeyote yule ambaye alimwamini Mungu hata akiwa katika mateso yake. Ayubu alishawishiwa kwa mambo mengi. Na wewe, ikiwa wewe ni Mkristo na unapata madhara au mashaka au magonjwa au shida mbalimbali katika familia yako, na hali wewe ni Mkristo mwaminifu, unafanya nini? Mara nyingi utasema ngoja nijaribu jambo lingine nione kama nitaweza. Sasa huyo ni shetani ambaye anakushawishi. Shetani alimshawishi Ayubu, ikiwa wewe unamwamini Mungu na Mungu hajakusaidia, si hata umtusi hapo umkashifu, achana na yeye. Na tunaambiwa mke wake alikashifu Mungu akaacha, lakini Ayubu alisimama imara. Ayubu ambaye ni ishara ya kwako ni wewe, simama imara hata wakati Wakati wa dhiki, wakati wa magonjwa. Ukienda katika chumba cha hawa watawa wale wagonjwa, ukiangalia unaona wengine kweli wanateseka, wengine kweli wako katika uchungu. Sasa huwezi kusema ya kwamba mimi sipendi hapa. Huyo ni Ayubu. Lakini Ayubu imani yake ni gani? Hapa tunaona Ayubu akisema, laiti ningekuwa na uwezo, ningekuwa na kalamu ya chuma, nipate kuandika haya maneno katika mwamba, maneno ambayo hayawezi kufutwa, haya maneno ambayo vizazi vinavyokuja viweze kuyasoma na kuyaelewa. Na yale ambayo nimeandika ni haya ya kwamba Mungu wangu yu hai. God is alive. That's the only message that Job is giving to the people. Anasema ya kwamba hata katika shida zangu, hata katika mateso yangu, hata katika kifo, Mungu wangu yu hai. Na Mungu wangu akiwa hai, inamaanisha ya kwamba ataniweka hai, hata mimi nitaishi. Na hayo ni maneno ya matumaini. Those are words of hope. After all the suffering, all that Job will say is, my Redeemer is alive. And he who is alive and is my Redeemer, it means I will also be alive. Historia ya Ayubu tunapoisoma mwisho, tunapata ya kwamba Mungu alimrudishia mali hata zaidi. Inamaanisha kwamba Mungu wake ambaye alimwamini na kumkiri ya kwamba yu hai aliweza kumletea mazuri. Haya mazuri tunaweza kuyapata hapa ulimwenguni, hayo mazuri tunaweza kuyapata katika ulimwengu ujao. Sisi hapo wapi? Sisi hapo kwa Mungu, na tunaweza kupata hayo mazuri yote. Paulo anatukumbusha ya kwamba uhai tulio nao katika huu ulimwengu ni kama hema. Hema ni ile nyumba ambayo unaiweka kwa wakati mahali fulani, wakati unakaa pale. Ikiwa ya kwamba unaondoka, unabomoa hiyo hema, unaifunga na unasafiri nayo. It is a temporary dwelling tent. Wakati wa Paulo mara nyingi walikuwa wanakaa katika hema, na yeye alikuwa ametengeneza hema. Kwa hivyo anaelewa, anaonyesha maisha yetu ni hema, sio ya kudumu. Na sisi leo tumepewa tuweke hema yetu hapa pahali tulipo, tufanye kazi yetu, tukimaliza hema yetu tutaibomoa na tutaenda mbele. Na yeye anasema ya kwamba yale makao ambayo ni ya kudumu ni mbinguni. Kumbe tusije tukasahau ya kwamba tukingali tunaishi milele hapa ulimwenguni. Tukiishi tunaishi kwa muda, kwa sababu Mungu ana mpango kwetu. Makao yetu ni mbinguni. Tunaweza kufikia haya makao tukitafakari na kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hivyo, kwa maneno ya Paulo tunapata mawaidha na matumaini ya kwamba maisha yetu sio ya bure, yana maana. Fanyeni vile ambavyo unastahili kulifanya kwa wakati wako. Ile miaka ambayo utaishi ni Mungu anajua, ni Mungu atakujalia. Wewe ungeulizwa ungependa kuishi miaka mingapi, ungesema ni mingapi? How long would you like to live? Wanafamilia, huyu sister mngependa aishi miaka mingapi? Hata nyinyi, hata mimi nimeuliza, sijui. Mimi ningependa kuishi, lakini miaka mingapi sijui. Aliye na jibu la siri ya kuishi kwetu ni Mungu. Inaweza kuwa siku moja. Kuna watoto wanazaliwa na wanakufa kabla hawajaishi. Unaweza kuishi miaka 10, unaweza kuishi miaka 20. Sisa nafikiri ilikuwa ni miaka karibu 90. 91, 91. Ni wangapi wangependa kuishi 90 years and over? Kwa afya nzuri.
Na ni wangapi wamependa kuishi miaka 50 kama mimi? Sasa mimi kwa sababu mimi ni kijana sasa, ndio nataka miaka mingi. Haijalishi ni miaka mingapi tunaishi, kile ambacho ni muhimu ya kwamba ile miaka ambayo Mungu amekupa kwa wakati huo unaishi vipi. Unaweza kuishi miaka 91 ambayo haionekani, sio kwa watu, sio kwa Mungu. Yaani God doesn't know whether you have lived 90 years because he has never seen you anywhere. Even people have never seen what you are doing. So it's very important that the few years, the more years, the many years make sense, that God recognizes your years. Na kama kitabu cha Hekima ya Sulemani kinavyotuambia, sio miaka mingi, sio mvi, sio wingi wa miaka ambao unaonyesha ya kwamba huyu mtu sasa anastahili kwa Mungu. Kuwa na hekima ya kumjua Mungu ndio njia bora ya kuishi. So it is not how many years, how old you have been. It's not gray hair. Sometimes ukijiangalia ukiona mvi, mimi nimekula chumvi nyingi. Unaweza kuwa umekula chumvi nyingi lakini bure kabisa. Kwa Mungu hautambuliki. So ni kule kumjua Mungu ambao ni njia bora ya kumfikia, to know God. And we are all called to know God. Whether we are young, whether we are old, whether we are religious, whether we are family members, we are all called to follow God, to know God. And what is the place of sister then in the lives of the religious, in the lives of the families? She has played her part in the community of God's people, within her religious community, within the religious congregation, always witnessing Jesus Christ up to the end. It is possible to live religious life. It is possible to live religious life up to the end. And I invite you, the religious, that we continue to become that sign, to live that religious life, to be witnesses. And the world is calling us now more than ever to be shining witnesses to a world that is almost losing its sense of being. You, in prayer, in your apostolate, in your service to the poor, you are called to witness to Jesus Christ. The example of Sister Amatrix is an example that we all can emulate. Again, we are escorting a sister whom in the eyes of the modern technological world may not matter very much. She did small jobs. She was serving in very small ways. And the world doesn't want to hear people who are serving in small ways. They want to hear people with big names. Big names. Engineer, daktari, mheshimiwa, excellencies, and so on. Those are the titles we want to hear. And the moment we don't hear such titles, we think that person was nothing. Now, here is an engineer, a doctor, excellency, and all because she lived in a small ways, she lived faithfully to God. Let us seek these small things because that's where greatness is. Let us avoid those great things because they derail us from the focus. So, humility, like she lived, focus in the life of God, simplicity. Be simple. Be simple. Be simple. Don't choose simplicity in multiplicity. You say, yeah, we are simple. But if somebody analyzes you, if you are the most complicated person that ever exists because of what you want, what you do. And this simplicity is lived in the context of the community. How well do you live in your community? That's where you are called to exercise Your life, your apostolate. Religious life, you are called into a community life. And this must be very important to us. You are not called to professional life. No. You are not called to transform things. No. We were called, I always say this in this very church, during, when you are doing final professions, and somebody says, and she turns to the Superior General, and to you, Superior General, that I may be accepted among you. You understand that? You don't say now, I'm asking you, Superior General, whoever she is, that I want to join you to become a teacher. There's nothing like that. I want to be accepted as a member among you, which means the most important thing that ties us and makes us religious is being in a community. How well do we live in a community? I met Sister Matrix as soon as I came. Before she moved to the sick bay, she used to stay where I pass. I'm also a regular visitor. You could see a sister who cherished the sense of the community. Maybe this is one legacy that she leaves us. How well, how connected are we as community members? Because then, if we don't live that community life, we don't cherish it, if we don't find meaning in it, if we are not happy in it, I think those vows are beginning to lose value. We are losing something very important that ties us together and brings meaning to the vows that we make. How I wish and how I pray that Sister Matrix, as she goes to God, the first prayer she makes is, make them one. Let them be a community. So that from the community life, we get life, we get faith, we get enthusiasm, we get strength to move out there and serve with love. So community life gives impetus for service with love. So we pray for her, and we need the strength of God through the Eucharist. And that's why Jesus says, whoever eats my body will live forever. So that is what gives us the strength to go to God. Let us cherish that community life that is also centered on the Eucharist. That's why in our communities, in our convents, we have tabernacles. By the way, the chapels in the convents have tabernacles. If you go to the Father's house, you don't find a tabernacle there. You don't. Not because he's not in a community, because a priest is in charge of this, the bigger community where there is no tabernacle. But the church recognizes our religious communities as Eucharistic centers. And that's why there is the tabernacle there. And that's why even a priest will come there. Or if there is no priest who is regular, that the bishop can even allow some sister to do exposition for the sake of the community members. All this cannot happen if that religious community was not a community. So the centering into the community is more important than the activities that we carry out anywhere else. Now these sisters who have gone before us and those who are remaining with us are teaching us that community life is the foundation, is the basis, it is the place where we meet Christ before we go to serve. So we pray for her, and we pray that we too may become more aware of who we are and live so that we can also prepare ourselves well. Kwa hivyo tuombe Mungu ampokee Sister Matrix katika maisha ya milele. Amefanya kazi yake, amemaliza mwendo wake, na sasa Mungu ampe taji la uzima wa milele
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, katika sala za waumini tumuombe kwa dhati Mungu Baba Mwenyezi ambaye alimfufua Kristo mwana wake kutoka kwa wafu kwa ajili ya wokovu wa wazima na wafu, na hasa tukimwombea kwa njia ya kipekee Sister Amatrix Paulina Kwamboka.
Prayer for the Church. Father in heaven, you gather your people in the unity of your Spirit from all nations of the earth. Strengthen Francis our Pope, Joseph our Bishop, and all bishops, priests, religious men and women, and all the Christians. May the whole Church be in union with you in the bond of unity, love, and peace. Renew all people in Christ and transform them into your own family. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for our country. God of peace, we call upon your Holy Spirit to dwell upon the leaders of our countries, that they may be the source of your peace to all citizens. Praying especially for our country, Kenya, fill us with your love, peace, and unity, that we may all enjoy the gifts and fruits of our land. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the needs. God our Father, we your children depend on your providence. Each one of us present here wish to express our needs. We believe in you, that you know each one of us and all that we need. Grant us your blessings, graces, and people of goodwill, that our needs may be granted to us if they are according to your will. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the souls in purgatory. O Jesus, full of mercy and compassion, we pray for all the departed souls in purgatory, that because of your bitter passion and the wounds on your body, because of your bitter agony and death on the cross, have mercy and give the souls in purgatory eternal rest in your kingdom. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Tumuombe Bwana ili apende kumpokea katika jumuiya ya milele ya watakatifu marehemu Sister Amatrix Paulina Kwamboka ambaye kwa ubatizo tayari amepata mbegu ya uzima wa milele. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, tunakuomba dua na maombi yetu yawasaidie watumishi wako marehemu ili wafutie dhambi zao zote na uwashirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Sister Matrix, na kwa kuwa kutia shaka kwa mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi.
Mwisho. Ee Bwana kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Tazamia ujio wake wa pili na kutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uliangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ilitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Sister Mary Amatrix uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo ataufufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ya komunyo Baba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia mtumishi wako Sister Mary Amatrix Kwamboka afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inamisheni kichwa kwa baraka ya Mungu.